Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Niko mazingira fulani, mimi siyajui kwa sababu ni mgeni hapa Bukoba, lakini niko na mshikaji ambaye ni mwenyeji wa hapa, ataniambia tuko sehemu gani, lakini tutapiga stori mbili tatu kuhusiana na ziwa Victoria. Brother, mambo vipi?
Fresh kwema?
Kwema kama kawa.
Safi ese.
Naitwa nani?
Niko majina tu ya Condesa Mesha aka Bonge.
AK Bonge.
Ndiye.
Na kweli nakuona umeshiba mzee.
Nimeshiba babu.
Wewe unajishughulisha na nini hapa Bukoba?
Mimi naisha shughuli ya bodaboda.
Bodaboda.
Sasa usafirishaji.
Hasa usafirishaji.
Ndiyo.
Cheo kikubwa sana hicho. Yaani bila nyie sisi hatusafiri.
Ndio maana yake.
Okay, bwana, hapa tulipo panaitwaje?
Hapa panaitwa maeneo ya beach.
Bichi gani? Haina jina?
Spice.
Spice.
Ndiyo.
I say, au ndio ile nasikia kwamba bwana Wahaya wote wana degree, mwingine ma PhD. Pengine ndio maana pia hata hapa mnaita jina la Kiingereza. Kwa nini msingeita jina la Kiswahili ama la Kihaya?
Kwa sababu ukiangalia mkoa wa Kagera ni watu wenye elimu sana, yani tumesoma sana tuseme hivyo. Ndio wanaita shomile. Yaani hata mtoto mdogo ni kwamba amesoma,
Shomile. Kwa hiyo Shomile manake ni msomi.
ni msomi. Yaani kila unamuona ambaye yuko hapa ni mzee wapo, jua kwamba ni msomi.
Kwa kama mimi ambaye nimesomea uandishi wa habari na mimi ni Shomile.
Mshomile ndio. Labda viwango ndio vinatofautiana, umesomea nini, umesomea kozi gani hivyo.
Lakini Shomile ni mtu aliyesoma.
Aliyesoma.
Kwa Wahaya wote ni Shomile.
Shomile.
Bwana, mimi nimekuja hapa sasa, nataka tuzungumzie hili ziwa Victoria. Pengine kwa uzoefu wako unalifahamu vipi ziwa hili?
Mimi hapa sio mzaliwa, japokuwa nimekaa kwa miaka 8 mpaka sasa niko hapa. Mimi huku nimekuja kwa ajili ya kitafutaji tuseme, ila kwa muda nimekaa hapa tuseme shughuli zangu asilimia kubwa huwa nafanyia hapa. Kwa hiyo kidogo na utaalamu sana kuhusu ziwa hili.
Na kuogelea unaogelea.
Ndio.
Hebu zungumza utaalamu ulionao kuhusiana na ziwa hili.
Utaalamu sasa labda niuzungumzie kivipi yani?
Unavyolifahamu ziwa.
Mimi ambavyo nalifahamu ziwa ni kwamba wanapatikana samaki mbalimbali, unaona, yani aina tofauti tofauti.
Wewe umesema ni Shomile na Shomile ni msomi.
Ndio.
Labda unaweza ukanipa tofauti ya ziwa na bahari, kwa sababu kuna watu wanashindwa kutofautisha hivyo vitu,
Ndio. Ndio tofauti upo kwa sababu ziwa na bahari ni vitu viwili tofauti. Moja, mfano nikichukua samaki anapatikana hapa nikampeleka baharini anakufa moja kwa moja, na baharini nikimleta hapa na yeye anafanyaje? Anakufa.
lakini yote si maji
Kuna tofauti kwa sababu gani? Kumbuka haya maji hayana chumvi, lakini maji ya bahari yana nini? Yana chumvi. Kumbuka hata kina cha bahari na hapa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kina cha bahari ni kirefu, alafu hapa ni pafupi. Kwa hapa kuna usalama zaidi na zaidi.
bwana. Kweli wewe Shomile, yaani umenipa tofauti za chap chap na nimepata kuelewa. Unajua kuna watu wanajua bwana, bahari ni maji na ziwa ni maji, kwa hiyo kitu ni kile kile. Labda pengine una utaalamu wa kuogelea mzee.
Ndio babu naongelea, yani hapa nikizama hapa natokea kule, unaona ule mlima ambao kule, yani nikiingia hapa natokea kule.
Hivi ule ni mlima au ni kisiwa?
Kile ni kisiwa.
Inaitwaje kisiwa?
Kile kinaitwa Msira.
Sila.
Ndio.
Na nimeona kama kuna nyumba pale, kuna watu wanaishi.
Na nyumba kuna watu wanaishi, yani kuna makazi ya watu, kuna ndio.
Wanajishughulisha na nini wale? Kwa sababu naona ardhi yao ndogo pale, au
Nadhani kwa sababu ukiangalia hata mazingira yenyewe ni kwamba moja kwa moja ni wavuvi. Tuseme hivyo ndio maana yake.
ana pengine pale mzee, kiwezi kazama pale, labda mvua ikanyesha nyingi afu pakafunikwa pale.
Yaani swala ambalo haliwezekani. Kwa miaka yote inapatikana hapo. Sije kusikia kwamba labda maji yamekuwa mengi yakazidi, hapana. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Na pengine ardhi ya pale ni jiwe mwanzo mwisho, au ni ardhi ya mchanga ambayo tuko tumesimama hapa kama tulipo hapa,
Hapana, tena ukifuatilia mazingira yale pale ni kwamba hamna mchanga hata kidogo. Pale kuna sehemu baadhi kuna mawe, kuna sehemu baadhi kuna udongo ambao sio mchanga.
ambao sio mchanga.
Kwa hiyo kule akihitaji mchanga lazima atoke kule ili aje huku ndio uone mchanga.
Na pengine labda huu mchanga unakuwa ni asili ya hapa hapa au unaletwa na maji haya mawimbi ambayo tunayaona yanakuwa yanasukuma huku pembeni.
Kiuhalisia ukiangalia huu mchanga huu hapa ni kwamba unatokea chini ardhini. Kwa hiyo maji jinsi yanavyopiga na mchanga ndio unasogea. Mfano ukiangalia hapo hamna maji. Amini hamna mchanga. Si ndio maana yake? Lakini maji yakipiga hapa yanaenda mpaka kule, kwa sababu kuna wakati wimbi linakuwa kubwa, maji yanapiga yanavuka mpaka upande wa pili. Ndio maana yake. Kwa hiyo kama wimbi linapiga linaenda na mchanga, kwa sababu tunakuta mchanga umejaa mpaka kule barabarani. Tunalazimika kuweka watu kwa ajili ya kuvuta na kutoa kurudisha sehemu yake.
Okay, katika masuala ya ziwa ama bahari kuna kitu kinaitwa kupwa na kujaa kwa maji. Pengine sasa tumekuja hapa tuliposimama, Tunaona ni mchanga. Kwenye swala la kupwa na kujaa kwa maji hapa katika eneo hili huwa likoje? Labda ukija asubuhi ndo unakuta yako kule, ukija usiku yamejaa mpaka huku, au huwa hiyo hali inatokea kwa namna gani?
Hapana, yani mfano kama hapo unapoona hivi, si ndio maana yake? Kuna muda inafika huu upepo unaosikia hapa haupo, unakata kabisa, ndio linatulia. Unaelewa vizuri? Lakini kuna muda tena unakuwa, yani kadri ya masaa yanavyoenda unakuta upepo unakuwa mwingi, maji yanapiga yanaenda mpaka kule. Ndio vizuri, kwa sababu kumbukumbu za nyuma hayo mafiji unayoona ni kwamba walikuwa wanauzia maeneo hayo, lakini baada ya maji kuwa mengi ndio watu wakazidi kufanyeje, kusogea mpaka pale unapopaona. Kwa hiyo maji siku za nyuma maji yalikuwa kule pale pote unapoona pale palikuwa mna maji.
Na pengine sasa ongezeko hili tunaweza tukasema ni kwa sababu ya mvua zinazonyesha mkoa wa Kagera na kanda ya Ziwa kwa ujumla.
Hapana, ziwa kuhusu maji kupiga hivi na swala la mvua ni vitu viwili tofauti. Mvua iwepo isiwepo, muda ukipiga tu maji utayaona tu mpaka barabarani.
Shomile kweli. Wala sasa tunamalizia kipindi chetu. Wewe ni bodaboda, afisa usafirishaji, lakini pia una mambo mengi unayoyajua kuhusiana na Kagera. Pengine sasa kwa Kagera hapa, mimi ambaye ni mgeni, ni kitu gani ambacho pengine kwangu mimi mgeni na mwingine ambaye hajawahi kufika Kagera akija ataona kwamba hiki ni kitu cha ajabu, sijawahi kukiona sehemu nyingine?
Kuna vitu vingi sana. Moja, senene mfano wanapatikana hapa. Na sidhani kama kwa Tanzania yetu hapa, sidhani kama kuna mkoa mwingine wanapatikana senene kwa wingi kama hapa. Pia kuna ndizi. Wewe ukitaka ndizi aina yoyote ile ya ndizi, wewe fika Kagera, fika Bukoba. Sasa utaona vyakula vya asili vingi vya kutosha sana.
Tumalize mahojiano yetu, una kipi cha kumwambia mtazamaji wa Simamia TV ambaye anatutazama wakati huu?
Mimi mtazamaji namwambia mambo mengi sana kutoka kwa mkoa wetu wa Kagera huu. Huku mimi na tuseme kikubwa nawakaribisha sana. Karibuni sana mkoa wa Kagera, kwa samaki wanapatikana hapa. Hebu mfano angalia kama safu mimi ninavyolingana, angalia mwili wangu. Kuna vizuri. Yaani kwanza tu nikisoma nataka hata kudondoka. Kwa sababu nakula samaki, ndizi, senene, yaani bana ni maisha mazuri.
Kwa sababu ya samaki, vyakula vyenye afya.
Ni afya, pia upepo wa bahari, upepo wa ziwa Victoria kama unavyoona, kwa kila kitu kinapatikana kwa amani sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana, malizia kwa majina tena.
Mimi naitwa Condesa Meshack aka Bonge.
AK Bonge, afisa msafirishaji
Kutoka Spice.
kutokea Spice hapa, ndio kituo chako eh?
Ndio changu.
Bwana, tumemaliza mahojiano yetu hivyo na Mr. Bonge ambaye ni afisa usafirishaji, anabeba abiria kutokea hapa bichi kwenda sehemu nyingine, nadhani hata mjini huko anafanya hivyo.
Bye.
Basi umeweza kusikia mengi kutoka kwake.